It was drama in Chwele in Bungoma County after two cheating lovers were publicly paraded along the streets after they managed to separate. The couple got stuck during a romp after the woman's husband got a witch doctor to curse her genitals. The area neighbors were so much perplexed with the action, cautioning women to respect their husbands.
Kuna jamaa mwingine ndiye ameiba bibi ya mwenzake akaingia hapo Plan B. Sasa vile wameingia hapo wakaanza shughuli zao za ngono. Baada ya kumaliza shughuli zao, hiyo kwa sehemu zao za nyeti zikakwamiliana hapo ndani. Sasa nimejaribu kuleta huyu mwanamke ndani ya maafisa. Maafisa ndio hao wanataka kutuua.
The crowd milled around the hotel and the two were ferried out of the hotel.
Haki ya Mungu maneno imetendeka siku ya leo, tumeshangaa sana. Watu wanaenda nini? Watu wanaenda Plan B na bibi wa wenyewe, mambo inakuwa hapo ndani. Haki ya Mungu ni mambo gani? Sisi lazima tuchunge bibi zetu, tuko Chwele.
They claim the two lovers were found naked and their parts attached together.
Kitu nimehudhuria siku ya leo imekuwa mara kadhaa sasa ikitendeka katika sub county ya Chwele, lakini tunaomba watu waheshimu bibi ya wenyewe. Kitu yenye tumepata hii kitu ina huyu jamaa kama sio maafande, huyu jamaa saa hizi tungekuwa tunaongelea story nyingine. Lakini tunasema kama mimi afande wa pikipiki nimeokoa huyu jamaa kwa maana niko na nguo yake, niko na trouser zake zote ziko hapa. Tunaomba katika hii jiji mtu atii bibi ya mwingine na bibi wenyewe watii mabwana wengine.
The woman's jilted husband is reported to have secretly given the woman a concoction prepared by a witch doctor.
Huyo mama nimeoa nimekaa mwaka 5 na yeye. Na mimi mtu ya biashara nakaa Bungoma. Mimi hapa nakaa nyumbani. Huyu mama wananiambianga huyu mama ananaonanga yeye na bwana, mimi nakataza. Nasema ni uongo. Sasa mimi ilikuwa siku 3 nyuma. Nikaenda nisema, nikaenda mama Kasindwa. Kamwambia yeye wananiambia bibi yangu anakuwa na bwana mwingine. Sasa nifanyeje? Akanipea dawa, kasema fanya hivi hivi. Akanipea siku 3.
The couple had been having sex at Plan B Hotel when the man found he was unable to separate from his married lover.
Sasa nilikuwa kazini wakanipigia simu. Kasema wakaona bibi yangu naingia na bwana hapa. Sasa vile mimi nimekuja tu hivi. Mtu akasema nimeona wameingia kwa rumu fulani. Na kuja na kukamata hawa jameni ndugu yangu. Na mama Kasina amenisaidia sana. Aki mi naenda huwa tu huyo mama. Hapana.
Police in the area had to use tear gas to separate the irate youth who caused the incident, claiming it had become a norm in the village. Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.